Rajulun min bani Israil, mmoja katika wana wa Israil, siku moja alikutana na mbwa. Huyo mbwa alikuwa ni rangi nyeusi, alikuwa ni mchafu. Mbwa huyu alikuwa yani mandhari yake ni ya kujichafua, hayapendezi. Sasa huyu mwanadamu kwa sababu yeye anajiona amependeza, ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, akamtemea mate mbwa yule. Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha kwa mtume wake, qul lihadha alladhi yabsikhu ala alkalb, mtume wangu na kuagiza kamwambie yule ambaye amemtemea mate mbwa, mbwa kamtemea mate, atuibu sanata am taibu asania, je, wewe unamtia aibu aliyeumbwa au unamtia aibu aliyeumba kwa kitendo chako hicho? Unayemkosoa ni aliyeumba huyo mbwa akampa rangi hiyo na masikio ambayo unayaona wewe hayafai, au unamkosoa mbwa ambaye yeye kaumbwa tu? Watukufu wa Islam, anayemkosoa kiumbe wa Allah kwa mambo yaliyo nje ya uwezo wake, ambayo hayako katika hali ya yeye mwanadamu kuweza kujidhibiti katika mambo hayo, basi aelewe anabeba dhima kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.